Watu wengi sana kwa sasa hivi duniani wamejiua, mahusiano yao yameharibika, wengine wameacha shule, wengine wamesusia biashara zao. Lakini ukitafuta na kuangalia kwa undani, tatizo kubwa ni tatizo la afya ya akili. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria watu takriban 700,000 kila mwaka huwa wanachukua maisha yao kwa kujinyonga, aidha kwa sumu au kwa kujinyonga na kamba, kwa kujitumbukiza kwenye maji au kwa njia nyingine yote ile, kwa sababu tu ya matatizo yanayoambatana na afya ya akili. Takriban mtu mmoja kati ya wanane wana matatizo ya afya ya akili. Hivi karibuni niliona madaktari bingwa wa hospitali ya Mirembe kule Dodoma, Tanzania, ambayo inashughulika na magonjwa ya akili, ikieleza takriban kila siku kuna watu wasiopungua 70 ambao wanaletwa kwenye tatizo hilo, na hapo wako wengi ambao wamelazwa wakiwa na matatizo kati ya 400 mpaka 500. Tatizo hili ni halisi, liko katika nyumba zetu, lipo katika mahusiano yetu, kuna wengine tuko nao wapo makazini. Ni muhimu sana kujua viashiria vichache ambavyo ukiviona vinaweza vikakusaidia kujua aidha wewe mwenyewe au mtu ambaye uko naye ameanza kutengeneza tatizo la afya ya akili ambapo mara nyingi inatokana na msongo wa mawazo au sonono, yani stress au depression. Cha kwanza kabisa ambacho unaweza ukakiangalia katika dalili kubwa nne ambazo unaweza ukazijua, cha kwanza ni loss of interest and appetite for things, kukosa hamu ya kufanya baadhi ya vitu. Huyu mtu tulimzoea ni mtu ambaye yuko active, ni mtu ambaye kazini yuko active, anafanya vitu, yuko na wenzake, anajichanganya, anapenda kwenda kufanya michezo, anapenda kufanya mazoezi, anapenda, ni mtu ambaye tunamjua, ni mtu ambaye yuko active. Ghafla tu kutoka kusikojulikana, huyu mtu anaanza kupoteza interest. Anaanza kupoteza interest kwenye kazi yake. Unaanza kumuona amekuwa kama vile lazy, ni mtu ambaye kama vile hana munkari, hana hamasa katika kazi ambayo anaifanya. Ghafla unaanza kuona hobby ambazo alikuwa nazo. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kufanya michezo kwa mfano, ni mtu ambaye alikuwa anapenda muziki, ni mtu alikuwa anapenda outing. Ghafla unaanza kuona vile vitu vinapotea. Ukianza kumuona mtu wa namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu ambacho kinamsumbua kwenye akili yake ambacho kinaweza kusababisha tatizo la afya ya akili. Ukianza kujiona umepoteza ile hamasa uliyokuwa nayo mwanzoni ya kazi, na sababu ukijaribu kuziangalia hakuna sababu inayoeleweka sana, ni kama vile tu ni hamu imekuishia tu kutoka kusikojulikana. Tafsiri yake ni kuna kitu ambacho kimeshaanza kukucontrol bila wewe mwenyewe kujua. Jambo la pili ambalo unaweza ukaliangalia, tunasema mtu ambaye ameanza kutengeneza tatizo anaanza kuwa na ugumu wa kuhusiana na watu, difficult in interaction. Uwezo wake wa kuambatana na watu, uwezo wake wa kuchukuliana na watu unakuwa ni mdogo sana. Ni mtu ambaye unakuta na tunasema ana high level of irritability. Ni mtu ambaye anapayuka, anakasirika kwa haraka. Ni mtu ambaye hawezi kucontrol emotions zake, zile hisia zake hawezi kuzikabili. Yaani unamgusa kidogo hivi, mlipuko wake haufanani na kile ulichomwambia, au mlipuko wake haufanani na kile ulichokifanya. Yaani mpaka unaanza kushangaa, unasema hivi ni hiki kitu ulichoongea ndo kimempelekea aseme hivi au afanye hivi au kuna kitu kingine? Kwa ukianza kuona wewe mwenyewe au mtu mwingine ameanza kutengeneza kuwa na tendency ya kushindwa kuhusiana na watu, hasa kwa sababu ya hasira zilizopitiliza au kukwazwa kuliko pitiliza. Yani kitu kidogo kinamkwaza mpaka anapoteza mwelekeo, mwingine mpaka anaumwa, mwingine anabadilika rangi kabisa. Unaanza kuona, na ukiangalia unaona mbona hiki ni kitu kilikuwa cha kawaida tu, mbona nilisema kitu cha kawaida. Sasa ukiona kitu kinakuwa endelevu sana, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa katika mfumo wake wa akili, ambayo inawezekana kuna tatizo limetokea kwenye afya yake ya akili. Kwa hiyo usiseme tu kwamba mimi ndo nilivyo hivi au huyu ndo alivyo hivi. Ukiona ni kitu endelevu, hawa ndio watu ambao baadaye, kwa sababu hizi hasira zikiwa nyingi sana, zikizidi sana, aidha anaanza kujidhuru mwenyewe. Utaanza kuona mtu anaanza kupiga kitu chini, mara amebamiza mlango, mara amefanya nini. Kesho anakuja anajidhuru mwenyewe, kwa sababu akishadhuru kila kitu kikishindikana, ataanza kudhuru watu. Ndio anaanza kupiga mtu, anaanza kuwa abusive. Akimaliza ile ataanza kujidhuru mwenyewe. Ndio unashangaa huyo mtu alikuwa anapigaga mke wake, lakini baadaye anakuja anajiua mwenyewe. Alikuwa anapigaga mtoto, baadaye anakuja anaua mke wake, anajiua na mwenyewe. Kwa sababu gani? Ndio level ya juu zaidi ya difficult in interaction, kwa sababu inamfanya mtu aone kama vile kila mtu anayemzunguka amemuudhi, kila anayemzunguka anamsababishia mambo mabaya. Kwa ukianza kuona mtu anaanza kuwa na changamoto ya mahusiano, hasa kwenye irritability, anakasirika kwa haraka, anasema vitu, kitu kidogo anakiongeza kinakuwa kikubwa, maanake kuna tatizo, kuna kitu ambacho kinamsumbua ambayo mara nyingi tunaiattach na tatizo la afya ya akili. Cha tatu ni kwamba anakuwa na extreme negative feeling, anakuwa na hisia hasi zilizopitiliza. Ni kweli inawezekana amepata changamoto, ni kweli inawezekana ameumizwa, Ni kweli inawezekana amepoteza kitu, lakini zile hisia zake zinapitiliza kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Na hapa anachozungumza, kwa mfano, mtu anaweza kawa na hisia za hofu zilizopitiliza. Yaani mtu anakuwa na hofu mpaka anaogopa kulala, ana hofu anaogopa kupanda basi, ana hofu anaogopa kusafiri, ana hofu anaogopa kupita njia fulani. Yaani hofu iliyopitiliza, mwingine mpaka jasho linamtoka. Na sio kitu cha mara moja, ni kitu ambacho mara kwa mara kinatokea. Au wakati mwingine ana panic kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Yaani akisikia tu habari mbaya au akisikia kuna kitu hakiko sawa, yaani paniki yake ile inamfanya awe destabilized, anamfanya asitulie. Hata ofisini amepata changamoto, ana panic kwa kiwango kisicho cha kawaida. Yaani kuna watu ambao hata katika familia yako unawafahamu pia, ambao ukiwaambia habari mbaya, yaani inazidi kuwa mbaya kuliko ile habari yenyewe. Kwa hiyo unasema hao ni watu ambao inawezekana kuna changamoto ya tatizo la afya ya akili. Lakini kingine anakuwa na huzuni iliyopitiliza, extreme sadness. Ni mtu ambaye amepata huzuni ambayo mpaka inapelekea kwenda kwenye msongo wa mawazo. Ana huzuni, hataki kufarijika. Ni mtu ambaye huwezi ukamfariji. Ni nadra kumkuta anacheka, nadra kumkuta anafurahi kitu. Hata mtu anaye sehemu mnaangalia TV, ikatokea jambo linachekesha, unashangaa yeye hacheki. Au mko sehemu mnaongea kitu cha kufurahisha mkacheka wote, lakini ukimwangalia hacheki, ana huzuni iliyopitiliza. Huyu mtu maana yake kuna kitu kinamsumbua kwenye afya yake ya akili. Lakini kingine ni hopelessness. Moja extreme feeling ni kukata tamaa. Yaani mtu ambaye anaamini hakuna kitu naweza nikafanya, nimefika mwisho, mimi ni wa hivi hivi, mimi. Ukimuona mtu anakuwa na mara nyingi anaweza akawa mwanzoni asemi, lakini baadaye ukaanza kumuona anazungumza. Wengine unaweza kuona kwenye status wanaandika, wengine unaona anaanza kutuma kwenye social media, anaanza kuonyesha kwamba maisha yenyewe kama ndo haya, mimi nafikiri sina tumaini, mimi ndo peke yangu, mimi ndio. Ukianza kuona anatumia hiyo lugha, tafsiri yake ni kwamba huyu mtu tayari kuna shida kwenye afya yake. Na ujue kwamba mtu akifikia hiyo hatua, maana yake haoni thamani ya maisha, na ndio maana ni rahisi sana mtu hivi kuja kujitoa uhai wake. Lakini nyingine ni excessive guilt. Kwenye extreme negative feeling nyingine ni guilt, hali ya kujihukumu kwa sababu ya makosa ambayo ameyafanya. Unajua kila mmoja wetu katika maisha yetu kuna mambo ambayo tumeyafanya na tunatamani kama tusingeyafanya. Tunatamani kama kungekuwa na miujiza ungetokea tukaanza upya maisha yetu. Tunatamani kama tungefuta hiyo kumbukumbu kwenye historia ya maisha yetu. Lakini bahati mbaya haiwezekani, ndio maisha yalivyo. Sasa unakuta mwingine akipitia hiyo hali anakuwa na guilt iliyopitiliza, anakuwa na hali ya kujihukumu kuliko pitiliza. Akaa peke yake anajisikia kujihukumu tu, anajiona kama hafai, yeye sio mtu wa maana, kwa nini kitu amefanya, anajiona kama amepoteza kila kitu, amepoteza sifa yake, amepoteza heshima, amepoteza kuaminiwa. Sasa ukiruhusu ile hali iendelee kwa muda mrefu, huwa ni ishara kwamba inaweza ikaletea matatizo. Kwa hiyo unakuta mtu akifika kwenye hali hiyo, tafsiri yake ni kwamba tayari kwenye akili yake kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na mtu wa namna hii ndio unakuta mtu amefanya jambo baya, baada ya kulisolve unashangaa amekunywa sumu, baada ya kulisolve amejipiga risasi. Kwa nini? Kwa sababu aligundulika kitu kikamletea aibu labda kwenye ofisi au kwenye jamii. Kwa hiyo ukiona mtu anaanza kila sasa, mimi bwana, si kwa kweli maisha yanachukia, si kwa nini nilifanya hiki? Kila saa anajilaumu, kila ukiongea naye anajilaumu jambo hilo, miaka inaenda miaka rudi. Tafsiri yake huyu mtu tayari ni ishara inaonyesha kuna kitu kiko sawa kwenye ufahamu wake na anaweza kuchukua hatua ambazo hatukuzitarajia. Cha mwisho ni sleeping problem. Kama ilivyo stress, ilivyo sonono na msongo wa mawazo, depression, mara nyingi inasababisha matatizo ya katika eneo la kulala. Ukimwona mtu mara nyingi ana changamoto katika eneo la ulalaji, na hapa kuna aina mbili. Mwingine anakosa kabisa usingizi, hawezi kulala, yaani hata afanyeje hawezi kulala. Wengine wanakunywa mpaka na dawa za usingizi, lakini wapi, unakuta ameamka anashindwa kulala, anakuwa na mawazo mengi anamzunguka mpaka kichwa kinamuuma. Mwingine analala kulikupitiliza, yaani analala, akiamka anakula, analala, anakula, anakunywa chai asubuhi, anakula mchana, anaenda analala. Yaani analala kupitiliza, kila saa anasikia usingizi, kila saa anasikia usingizi. Huyu tafsiri yake pia ana tatizo fulani la afya ya akili. Kwa hiyo haya mambo ukiyaona, nimesema hizi ni ishara. Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kutafuta msaada. Mara nyingi unapokuwa kwenye changamoto ya tatizo la akili, huwezi kutatua tatizo hilo wewe mwenyewe. Tafuta mtu wa kukusaidia. Tafuta mtu unayemwamini. Anaweza akawa ni kiongozi wako wa dini, anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni member of your family, anaweza akawa ni mtu kazini kwako mkono pamoja. Lakini cha kwanza usikae nalo peke yako. Ukiona hizo dalili usikae nalo, au ukimwona nayo mtu, mtafutie msaada haraka kabla mambo hayajaharibika. Sijajua kama umeshawahi kukutana na hali wewe mwenyewe au watu wako wa karibu. Niandikie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.